Hivi ulishawahi kuisikia nchi ya Brunei kwamba ni moja kati ya nchi yenye mambo mengi ya ajabu? Ni taifa ambalo mataifa mengi duniani yamebaki yakiitazama nchi hii kutokana tu na yale yote yanayopatikana kwenye nchi hii. Na kama huwa unasikia kuna mataifa yanakula bata, basi Brunei ni moja kati ya taifa ambalo linaongoza kwa kula bata, au naweza nikatumia kauli nyingine kwamba taifa la Brunei ni taifa ambalo linaaminika ni taifa lenye utajiri mwingi na wananchi wake wanaishi maisha ya raha sana, maisha yasiyo ya kulipa kodi, maisha yasiyo ya taabu, maisha yasiyo na manyanyaso. Basi leo ungana nami ili uweze kuijua nchi hii na maajabu yake yanayowashangaza watu wengi duniani, kwa sababu ni nchi haijawahi miliki taabu kwa wananchi wake, hata kwa viongozi wake. Nchi ya Brunei ni nchi ya kifalme inayoongozwa na mtu mmoja anayeitwa MohamadHassan Bolkiah, na ndiye aliyetajwa kuwa rais tajiri kuliko marais wote duniani, kwani utajiri wake unaongezeka kwa euro 90 kwa sekunde. Kwa fedha ya Kitanzania tunaweza tukasema utajiri wa rais huyu Muhammad unaongezeka kwa 230,000 kila baada ya sekunde. Ikumbuke kwamba ile miaka ya 70 mpaka miaka ya 80 huyu ndio aliyekuwa tajiri nambari moja duniani, na rekodi yake ilikuja kuvunjwa kwa miaka 90 na mtu mwingine ambaye anaitwa Bill Gates tunayemfahamu hadi leo. Wataalamu wa kiuchumi wanasema kwamba kama kipato cha rais huyu kitaendelea kukua kwa kasi kiasi hichi, basi yawezekana kwamba mwanaye mkubwa atakuja kuwa tajiri nambari moja duniani na atakuwa ni binadamu wa kwanza kuwa tilionea, kwa sababu mpaka hivi sasa hakuna tilionea duniani. MohamadHassan ni maarufu sana kwa utumiaji wa vitu vya dhahabu, kwani anakula chakula kwa kutumia vijiko vya dhahabu, nguo anazovaa zimepambwa kwa dhahabu ya fedha, simu yake pia nayo ni ya dhahabu. Yani yeye kila anapogeuka, kila anapotembea ndani ya hekalu lake amezungukwa na madini ya dhahabu. Na kiongozi huyu anamiliki jumla ya magari ya kifahari zaidi ya 7,000, na inaaminika kwamba huyu ndio binadamu pekee anayemiliki kila aina ya gari ya kifahari duniani. Yaani kila toleo jipya ambalo linatoka basi ni lazima yeye alinunue. Tumesikia matoleo mbalimbali, sijui Bugatti, lakini kiongozi huyu kila gari yoyote ya kifahari ni lazima ainunue. Kutokana na wingi wa magari ya kiongozi huyu, basi kwa mwaka kila gari linaendeshwa ni mara tatu tu, haizidi zaidi ya hapo, na magari yote anayoyamiliki yana ulinzi wa kutosha. Nazungumzia yana bullet proof ambayo sio rahisi kupitisha risasi ama hitilafu yoyote itakayojitokeza. Tukiachana na utajiri alionao mtu huyu, basi tuangalie hata wananchi wake ni wananchi wanaoishi maisha ya namna gani. Kama kiongozi wao yuko katika hali hii ya utajiri kiasi hichi, vipi kuhusiana na wananchi wake? Nchi hii wananchi wake wana maisha mazuri kweli kweli. Ni wananchi ambao hawaruhusiwi kulipa kodi ya aina yoyote ile ndani ya Brunei, na mshahara wa chini kabisa kwa wananchi ni dola 25,000 ambayo tunaweza tukasema ni kama 56,000. Na kuhusu swala la ukosaji wa kazi ni 5% tu ndani ya nchi ya Brunei, wananchi hao ndo hawana kazi, na hiyo kwao sio kesi kabisa, kwa sababu hilo ni jukumu la serikali kuwasimamia kwa kuwalipia gharama zote mpaka siku watu hawa watakapokuja kupata kazi. Hivyo swala la ukosefu wa ajira nchini Brunei ni swala ambalo halikubaliki kabisa. Ni nchi ambayo hadi chakula kinalipiwa ruzuku, na kama ukifanya kazi ukalipwa, hakuna swala lolote lile la kukatwa chochote kuhusiana na pesa yako ambayo umeipata. Lakini kiongozi huyu yuko vizuri sana kulisimamia swala la mafuta pamoja na gesi, na wananchi wake wanakula bata watakavyo. Lakini swala la pombe kwenye nchi hii, bwana, pombe imepigwa marufuku kabisa. Ingawa wageni wanaoingia kwenye nchi hii wanaruhusiwa kuja na pombe, ila pombe iwe ya kiwango kidogo kilicho na ukomo. Jambo lingine ambalo halipo kabisa kwenye nchi ya Brunei ni kwamba swala la ulaji wa kitimoto ama nguruwe halipo kabisa, kwa sababu hakuna mwananchi yoyote kutoka Brunei anayefuga aina ya mnyama huyu ambaye anafahamika kwa jina nguruwe.
Ukiwa kwenye nchi ya Brunei, swala la kupointi kwa kutumia kidole tulivyozoea hairuhusiwi, ila unaruhusiwa kupointi kwa kutumia dole gumba. Na jambo lingine kwenye nchi ya Brunei ni lazima uvue viatu unapoingia sehemu yoyote ile. Hakuna sehemu inayokosekana wahalifu, na nchi ya Brunei licha ya kuwa na mambo yote haya mazuri na ya kupendeza, ila wezi bado wapo. Na sheria ya wezi inasema kwamba wezi wakikamatwa huwa wanakata mikono, lakini wale ndugu zangu wazinifu huwa wanapigwa mawe hadi kufa. Na sheria hii ya kupigwa mawe hadi kufa kwa mtu mzinifu ilipitishwa mwaka 2014. Na atakayebainika anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, yani ushoga na kusagana, basi mtu huyu naye atapigwa na mawe hadi kufa. Lakini ili watu hawa waliokutwa na hatia ya ushoga na kusagana ili waweze kuhukumiwa, ni lazima wawepo mashahidi wanne ili watu hawa waweze kuhukumiwa kwa kupigwa mawe hadi kufa. Kuhusiana na swala la sherehe za Krismasi, unaruhusiwa kusherekea, lakini si kwa kupamba mapambo mbalimbali ambayo yanaashiria hii ni siku ya Krismasi, kama miti Krismasi na mambo mengine mbalimbali. Ingawa taifa hili la Brunei lina bunge, ila kitu cha ajabu haina uchaguzi. Uchaguzi wa mwisho ulifanyika mwaka 1962. Kuna chombo kimoja tu cha habari kinachoaminika na serikali na ni kosa kisheria kuipinga serikali. Asilimia 97 ya watu wote nchini Brunei wameenda shule kwa kiwango cha digrii, na wale kwa watu waliopo kwenye kundi maalum walio na umri kuanzia miaka 77, kila mwisho wa mwezi huwa wanalipwa hela ya kujikimu, lakini si kwa wazee peke yake, hata kwa walemavu, wajane nao huwa wanalipwa kila mwisho wa mwezi. Ndani ya nchi la Brunei hakuna swala la kuombaomba msaada, kwa sababu swala la kuwasaidia wananchi hilo ni jukumu la serikali. Kwa hiyo unapokuwa na shida, ongea na serikali yenyewe ndio itajua ikusaidie kwa namna gani. Na kitu cha mwisho cha kushangaza kuhusiana na nchi ya Brunei, inaaminika wageni ndo wengi zaidi kuliko wenyeji, kwani kuna baadhi ya nchi ambazo zimelizunguka taifa hili na zimeingia zikiwa zikiishi kwenye nchi hii. Kuna Malaysia, kuna China, kuna Indonesia. Hawa ni watu tunaweza tukasema ni walowezi ambao wanaishi kwenye nchi hii ya Brunei. Japo wageni hawa nao ni watu wanaoshiriki kwenye masuala mazima ya ulaji bata ama kuishi maisha mazuri katika nchi ya Brunei. Hakika nchi ya Brunei ina mambo mengi na ya kushangaza, ila kwa leo mimi nimeamua kukupa machache yanayoihusisha nchi ya Brunei. Kuna watu wanaishi maisha mazuri kweli kweli. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama.